Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Umemtupa Mungu wako kwenye mambo mengi. Kwanza ibada.
Sitaki mke wangu, na kuomba tafadhali, tafadhali, chonde chonde Brenda, chonde mke wangu.
Sisi ni watu tunaomdai mali zetu na pesa zetu, ukimwambia tu hivyo atajua.
Kwa maana fadhili.
Hello. Ndio. Sasa imekuwaje? Ah bana, nyinyi sio kunifanyia hivyo jamani. Sio kunifanyia hivyo mimi. Nyinyi tunafahamiana vizuri. Huyo hana shida yoyote, yani huyo hahusiki na chochote kwenye hilo jambo. Ni mfanyakazi tu hapo kanisani huyo. Hana tatizo lolote huyo, yani huyo hahusiani kabisa na haya mambo. Yeye ni kijakazi tu hapo ofisini basi. Sasa mnavyomshikilia inakuwaje? Msifanye hivyo bana. Msifanye hivyo ndugu zanguni. Tutakaa tutazungumza, mambo yatakwenda vizuri tu, hakuna tatizo. Lakini hivyo mnavyonifanyia mimi sio hivyo jamani. Sawa, nimewaelewa, lakini sasa haya mambo yanatakiwa yaende kwa taratibu, tunakaa tunazungumza. Sasa Bobo. Halo. Ai.
Ulikuwa unaongea na nani?
Uko unaongea na nani?
Nani, kuna jamaa tu hao walikuwa nazungumza nao. Lakini mambo ya kawaida tu.
Kwa nini usiniambie ni kina nani? Na kwa nini umeenda kuongelea kule kujificha jikoni?
Haina shida.
Wewe si nimekuacha umekaa hapa.
Ndio.
Sasa kilichokufanya kuongea jikoni ni nini? Na unaongea kwa kukaripia kiasi hicho ni nini?
Nilikuwa na maji nienda kuchukua kidogo kwenye friji kule. Haina tatizo.
Mungu akusaidie.
Yaani hakuna shida, nilikuwa na amani mke wangu.
Endelea, Mungu akusaidie.
Shakira. Haina shida. Ndio Sara. Hajarudi kwa nini? Huko ofisini hayupo. Mimi nilijua labda pengine leo amejipa ofu tu ya kupumzika. Sijamuona ofisini. Wacha bwana. Kwani hana tabia za kutoka toka, labda pengine kuna sehemu atakuwa amekwenda kwa rafiki yake yoyote? Oh. Aisee, poleni sana. Basi hebu jaribu kumtafuta tafuta, kama utampata unipe taarifa. Kama atakuwa amerudi labda mapema, pengine labda yuko sehemu tu. Haya, asante. Basi utanipa taarifa kitakachojiri. Kama amerudi mapema basi niambie. Asante sana Sara. Amina, amina. Nawe Mungu akubariki pia. Ibada ipo, itaendelea, inaendelea. Asante. Mungu wangu.
Sasa ndo nimekuja kukusikiliza, maana hata sikuelewa unaongea nini. Mamangu nao ukiwa una hasira zako, yani hata mtu awe, yani huelewi, yani mtu haelewi kwamba unaongea kitu gani. Yani hem niambie.
Hapa nilipo mimi akili sio yangu. Wewe unasema mimi sijui mapresha yamepanda.
Sasa mapresha yamepanda, akili sio yako kwa sababu gani? Kuna tatizo gani?
Wewe hujajua?
Mimi sijui chochote.
Hujajua kitu?
Sijui.
Rebeka kapotea.
Kapotea? Hapana, Rebeka hawezi kupotea.
Oh. Rebeka kapotea, ameenda kazini lini? Jana. Hakurudi. Hivi ninavyosema hakurudi mdogo wako. Nimehangaika mimi huko tafuta huko tafuta huko tafuta, kimya. Nikasema
Hembo, ngoja kitu kimoja nikwambie. Sio yupo kwa yule mwenye mashuka?
sijui
Atakuwa yupo kwa yule mwenye mashuka.
jamani. Lakini mtu akichukua kwenye mtu akimchukua mtu sana analeta taarifa kwamba mimi
Alafu kwa nini? Kwanza kwa nini amchukue? Yule hivi yule anatafuta nini kwani? Yule ana matatizo gani?
sijui, labda nitaka mchumba.
Tafadhali, habari za mchumba, mimi dadangu hawezi kuolewa na yule. Yule mimi dadangu kipenzi, nampenda.
Ndio.
Wenyewe tunapendana. Alafu kwa nini? Alafu naye kwa nini unampa nafasi yule Masai si
Mimi labda nimekosa kumtafutia kazi, maana ndio wanakutana huko kwenye kazi.
basi aache hiyo kazi.
Sasa aache kazi, yuko wapi? Kapotea. Mimi ni
Sasa hapo sasa ndio sijui tufanyeje sasa.
halafu mwanangu yani kaniachia ukumbusho mkubwa sana. Kama atakuwa amepotea, sijui amekufa, sijui, maana huko mjini huko
Kufa hawezi. Usiseme hivyo sasa.
alivyotoka kazini ile juzi, amekuja jioni, amekuja na mkoba, kifuko chake hivi. Nikasema nimeletewa zawadi. Lakini kama kawaida alivyokuja tu hata kabla hajasema nikamuasha, maana mambo mengi, nasikia hiki nasikia hiki, nikamsema. Akasema mimi nimechoka. Nimechoka. Umechoka nini?
Mzigo ilikuwaje? Sijakuelewa hapo vizuri.
Yeye anasema mzigo huo kapewa na mchungaji, kifuko cha maziwa. Lakini mimi katika udadisi wangu nilivyokuwa mwenyewe huko ndani nikasema, hebu niangalie hayo maziwa. Nikafungua ya unga.
Maziwa yani.
Yamewekwa kwenye vifuko hivi. Ndani mle nimekutana na majani majani. Yale majani mirungi. Nikasema hivi vitu havilali chumbani kwangu hivi, havilali hivi. Huyo mchungaji nikasema hapana. Sijui mwanangu kishaingia kwenye mambo.
Hebu viko wapi hivyo vitu? Vipo sehemu gani?
Nilikwenda kuvificha.
Hapo umefanya jambo la maana. Hebu nivione maana sijaelewa hapo.
Kwenda kuvificha.
Wapi?
Mbona umejinamia hivyo leo kulikoni?
Sina amani, tunasikia kichwa changu kama kinauma, sijui najisikiaje.
As usual, nikiuliza hapa umeenda hospitali utaniambia jana nilikuwa kwenye maombi, yani nimeomba. Haujaenda hospitali.
Sio kwa sababu ya maombi, mimi na shida zangu tu, ni mvivu tu kwenda hospitali.
Sio mvivu kwenda hospitali. Kwani mimi walokole siwajui nafikiri. Kuna siku nikujaga hapa nikakukuta umejikuja hata hivi nikakuuliza. Ukabaki oh jana ndio Mungu yupo. Hamna mtu ambaye amekataa kama Mungu yupo. Lakini kuna magonjwa mengine ndio maana hospitali zikaekwa bidada.
Na kila kitu Mungu ameweka. Nikiona imezidi nitaenda tu maana.
Si unaona hapo ulipo. Mimi mwenzio unaona anavyoongea. Nishaenda nishajiuzulia vizuri tu hapa ndwi huku ndwi basi burudani hapa.
Nini sasa?
Shakila. Shakila, kwani unanifanya hivi Shakila wewe?
Umefanyaje?
Mimi natafuta mwanangu nyumbani, kumbe mmemleta hapa mmemvalisha makorokoro hivi jamani. Rebeka wangu amepotea nyumbani, kumbe mmemleta hapa. Ndio mama, twende. Twende mama, twende. Nakutafuta mama.
Nini?
Shakila.
Mbona ananililia mimi vipi?
Ananifuata fuata Shakila, nimeshakwambia hapana, niache na mwanangu Shakila.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza.
Shakila, nataka mwanangu jamani.
Sio siku nyingine nyumba itakuwa odi ya machizi yake ya Mungu. Haki ya Mungu ka. Unajua kuna kama mchezo hapa na chiziwe.
Uwe na amani kabisa, sawa? Basi. Haya, wende salama. Karibu tena.
Mnaweza mkaniambia Rebeka ni nani? Sogeni kumbe mmekaa mbali sana ili tuelewane.
Sidhani kama nimeongea kitu cha ajabu sana. Piteni tu kama ulivyoingia mama na kulia kwako, naomba natamani kujua Rebeka ni nani?
Diana, Rebeka ni mtoto wa Sala.
Okay. Anahusika vipi na mimi ikiwa ni mtoto wa Sara? Sara, Rebeka ni nani?
Shakila, ndio umesema umemaliza?
Ya, si tumeshakubaliana au kuna kitu gani?
Hapana, leo mimi sasa sitaweza kuvumilia.
Niambie, Rebeka ni nani?
Wewe kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Diana.
Shakila.
Naomba kujua Rebeka ni nani?
Shakila, mimi nasema. Sikiliza. Umeniambia Diana, sikiliza Diana. Rebeka ni mdogo wako. Nyinyi mlizaliwa mapacha. Mama yako akakuchukua wewe, mimi nikabaki na Rebeka. Sasa Rebeka mnafanana sana kiasi kwamba mwanangu alikuwa anapata shutuma kwamba anaonekana mjini, ana nywele, amevaa suruale, kumbe ni wewe. Mama yako alikuwa anaficha hii siri siku nyingi sana, sijui kwa ajili gani. Ukimwona ndugu yako mnafanana kabisa. Kitu kimoja tu, yeye ana kidoti cheusi hapa, ndiyo alama. We mama, hivi utaficha hii habari mpaka lini? Mbona una dhambi kubwa sana? Sasa leo mimi nimesema, natakao tokea litokee, lakini la muhimu nalo lililonileta hapa, Rebeka amepotea.
Kinachoongelewa hapa ni kina ukweli wote.
Ni kweli.
Sasa mimi naondoka, nawaachia, nenda tafuta mwanangu, naendelea kutafuta na mwanangu, sawa? Shakila.
Na ulikuwa unapanga lini kuniambia kama nina pacha wangu? Au ulikuwa unasubiri nini kuniambia kama mimi na mwenzangu? Shakila, kwani sisi tumekukosea nini ndugu yangu? Kama ulikuwa hutaki kutuzaa, si ungetutoa tu, ungetuflash tu, ukawa una dhambi ya kuua basi, kuliko haya mateso ambayo unatupa. Tumekukosea nini? Tumekukosea nini sisi? Sasa hivi naanza kupata picha, ndio maana nilikuwa ni mtu akifika ananishambulia, nakuja na kueleza, unaongea kawaida tu, kumbe unajua kila kitu. Kwa nini? Yaani ni dhambi gani kubwa ambayo sisi tumekufanyia mpaka unatutendea unaotutendea? Au makosa aliyofanya Shaka Zulu unatulipizia sisi? Kwa kosa gani ambayo tumekufanyia? Mbona sisi ni very innocent, maskini ya Mungu. Mmetuita duniani ili tufanyeje jamani? Kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini ubadiliki? Sio wewe uliokuja nyumbani kwangu unalia mpaka unapiga magoti unaniambia kwamba saa hizi kutakuwa hakuna siri kati yetu. Saa hizi tutaishi kila mtu maisha open, tutaambiana kila kitu. Ni nini hichi saa hizi unanifanyia? Alafu unajiita eti umeokoka. Mungu anakuona. Na ipo siku atatulipizia hichi ambacho unatufanyia.
Sasa umeongeaje na mwanao?
Mbona makubwa?
Makubwa yepi? Mimi mtoto wako ananichanganya ujue.
Oh. Nikikwambia utashtuka.
Kushtoka kwa sababu ya nini? Hizo pombe anazokunywa.
Huyu wewe ulimleta kama nani?
Si Beka. Nimemleta kama nani vipi tena?
Huyu sio Beka. Huyu sio Beka.
Ujue wewe mama wewe na wewe.
Wewe na mama leo unataka kunichanganya mimi hapa.
Ndio hapo sasa.
Sasa sio Beka vipi? Yaani kwa ina maana mimi nimembeba mtu mwingine. Sura nimefananisha mpaka vile alivyo nimefananisha, si ndio?
Wewe kwanza wa kumjua yule dada yako, kwa kumjua vizuri sana. Usoni kwake ukimwangalia anakaa alama gani? Namfikiria, kumbuka. Kumbuki nikwambie? Basi dada yako humpendi, humchunguzi.
Namchunguza?
Ana kasipoti hapa keusi.
Ah, kweli.
Huyu hana. Hiyo moja. Weka hiyo moja. Sasa nikupe mzizi. Huyu sio Rebeka. Huyu ni dada yake Rebeka. Umwanzo hawa, nakupa siri ambayo ni mimi na wewe, mtu mwingine asijue.
Sawa. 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 Sawa.
Yaani mtu mwingine asijue. Nikijua watu wanajua ni wewe.
Wewe niambie mambo mangapi tumetunziana mimi na wewe tujapeleka kwa watu wengine.
Hilo kubwa sana nilikuwa sijalisema hata siku moja, leo ndio nataka niseme. Shakira yule mke wa mchungaji. Eh? Yule tulikuwa tunakaa wote na alijifungua watoto wawili mapacha, wote wa kike. Lakini wakati huo alikuwa mdogo sana, akashindwa kuwalea.
Sasa
Mimi ndio nilimzalisha. Unaona? Akaniambia, rafiki yangu nisaidie, chukua mmoja tena nakupa bure.
kwa hiyo mama, kumbe wewe hauna ukweli wote kwangu, si ndio?
Ah, mwanangu tafadhali.
Lazima niseme kwa sababu kama uliweza kuficha hilo, mimi nahangaika nalo kila siku, jua, sijui usiku, giza.
Ah,
Leo ndo naambia eti Shakira huyu Rebeka mwanae na huyu mwingine niliyomleta jana mwanae naye pia.
ni mwanawe yule mapacha, lakini walivyofanana huwezi kuwatofautisha, ila kale kasipoti hapa pa ndio utamjua huyu ni Rebeka, huyo anaitwa Diana.
Wao walikuwa mapacha.
Na hata hiyo jana alivyokuja hapa usiku, alivyokuwa amelewa katika ile hali, alikuwa analalamika sana kuongelea juu ya Shakira, si ndio mama yake?
Sawa, ngoja. Baba yao yuko wapi?
Ah, baba yake mimi yule Shakira hakuniambia. Shakira alikuwa mtu wa hivi katoka kaingia, hata sijui kama huyo babake anamjua.
Kwa hapa na kazi tena ya kumtafuta Rebeka.
Ndiyo yoyo, yule ni Diana, mtoto wa pili wa Shakira. Wa kwetu bado kapotea, umtafute. Kwa hiyo wale uliokuwa unakuja kuniambia umemkuta na kunywa pombe, ameletea marangi ya mdomo, si umemwona jana?
Ah, kweli atakuwa ndo yule.
Sasa
Du. Kwa hiyo ikawaje sasa?
jana alikuwa mengi, yani chakali, umekuja umeelewa kweli kweli, yani unafanya kukokotwa na huyo aliyekuleta.
I see. Da, naona aibu.
Ah, tawala, mbona amekuleta vizuri tu. Kwa hiyo ulivyoingia ndani hapa, mimi nikakupokea, nikaona kama anavyosema yeye, anasema kamleta dada yake Beka, kamkuta analewa, na kwamba angalia mama alivyo mwanao. Maana yeye alikuwa ananiambia kila siku kwamba anakutana na Beka, anakunywa pombe huko, anavaa nguo fupi, ana manywele, ana rangi za midomo, nikawa namgomea. Sasa vile jana alivyokuja, yeye kaja hasa nisute kwamba umemwona mwanao. Sasa nikaangalia nikaona tofauti yenu sasa, huo mwandiko huo uliojiandika hapo, yeye hana.
Ujana huo una kazi. Acha tu.
Lakini jana ya ilikuwa sio mbaya, ndio hivyo, ilikuwa nyingi. Maana si umeona nguo mpaka umevaa hizi nguo zote zime nani.
Da, see. Robert kafariki mchungaji.
Hey, kafiwa kufiwa fashion.
Siku hizi.
Oho.